Ndio.
Mwenyekiti, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri.
Uko sawa sawa?
Sawa sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Nyie vipi?
Hatujambo.
Alhamdulillah, jambo la kumshukuru.
Umeshiba?
Ya, nimefuturu vizuri alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza viongozi wa klabu yetu ya Yanga chini ya uongozi wetu Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu hii. Leo kwa bahati mbaya hakuwa amefika kwenye eneo hili la tukio, lakini amewakilishwa hapa na makamu wa rais wa klabu yetu Arafat Haji. Lakini pia tumekuwa na mjumbe wa kamati tendaji Mzee Rogers Gumbo. Wote hawa walikuwa na kuendeleza tamaduni ambayo tuko nayo Young Africans kuhakikisha kila katika mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhan basi tuwe tunapata angalau siku moja iftari ya pamoja na wadau wetu mbalimbali. Wadau wakubwa wa klabu yetu Young Africans ni wanachama wetu. Tumewaalika leo baadhi ya wanachama ambao walikuwa hawako busy busy sana, lakini tumewaalika baadhi ya viongozi wa matawi kutoka matawi tofauti tofauti. Kuna tawi limetoka hapa nasikia Kongowe wamekuja hapa kuja kujumuika na sisi, lakini pia tuna wadau wengine ambao ni wadhamini wa klabu yetu ambao tumewaalika pia kwenye iftari hii, lakini pia wadau wengine ni nyinyi waandishi wa habari. Tumewaalika leo, tumefuturu pamoja na maisha mengine yanabidi yaendelee. Ni ibada ambayo tumekuwa tukiifanya kila ambako mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, na mwaka huu tumeifanya tena, na napongeza wote tumekuja, tumeshiriki pamoja, alhamdulillah.
Tumemsikia Vice
Ya, mwitikio ni mkubwa sana. Unajua viungo hivi vya mwisho hivi, viungo vya mwisho hivi, mambo kidogo yanakuwa ya kuresi. Mambo yanakuwa ya kuresi kwa sababu watu wanakuwa na plani za sikukuu kwa wenzetu Waislamu, lakini pia Pasaka haiko mbali. Kwa maana yake mchaka mchaka maandalizi ya sikukuu umeshaanza. Kwa hiyo sisi hatukutegemea kama tungepata namba kubwa ya namna hii ambayo tumeipata siku ya leo. Ukizingatia pia tayari kundi kubwa la Yanga limeshaanza safari kuelekea Arusha. Kwa timu imeshafika, lakini wanachama wetu wameshaanza kuondoka wanaelekea pia Arusha kwenda kuisupport timu. Kwa hiyo namba tuliipata leo ni kubwa na hatukuitarajia. Kwa hiyo niwashukuru sana wote ambao wamejumuika leo na jambo limekwenda vizuri alhamdulillah.
amesema kwamba nyie hambagui mpaka watani zenu wako hapa ambao
Ya, hii ni iftari. Yes, hii ni iftari. Nimealika watu wote ambao walikuwa hawako busy sana, waliconfirm watakuja, ambao walikuwa wako busy waliniambia hawataweza kuja. Nilimpigia simu ndugu yangu Hashimu Ibwe, nikamwambia najua sasa hivi unakula kula tu kama ntilie. Hashim ni kama mimi tu. Ni toleo hapana. Ni kama mimi kwenye swala la kutulia kwenye ndoa.
Sijaelewa zaidi.
Hajaelewa bado mtoto huyo. Kwa hiyo nimemwalika, lakini ameniambia kuna foleni. Sasa sijui atafika saa ngapi, lakini nimemwalika hapa aje aendelee na sherehe ambayo ameanza kuifanya. Nimealika watu mbalimbali, kuna wengine ambao wako busy na wengine ambao hawako busy.
Sasa unafikiri Hashimu angeweza kufika kwa kile ambacho kilitokea jana?
Anakuja. Anakuja. Hashim ananiambia yuko njiani wallahi. Amenipigia mpaka Ahmed sijamwalika. Ameniambia anafuturu na familia yake. Pia leo kwa sababu yuko busy busy, kwa hiyo anafuturu na familia yake. Kwa hiyo nikamwambia alhamdulillah endelee.
Kwa hiyo wakati mwingine watapata mwaliko.
Wakati mwingine akiwa free ataalika. Lakini hii nimewasiliana naye muda mrefu, kama nitakuwa niko busy busy kidogo na ligi.
Sasa ndugu zangu, najua tumeshashiba.
Ligi kibreak kidogo hapa kabla hujasafiri, tutapata iftari na familia.
Kwa upande wa maliwato ni upande wetu wa kulia
Kama juzi nilifuturu na familia. Kwa na yeye anapata iftari yake na
Familia.
kwenye buffet.
kuna wanafiki wengi hapa.
Baada ya buffet ilipoanzia, utaona kuna alama na
Kuna wanafiki wengi sana hapa.
Umegundua?
Na wazanii wananipiga taa usoni siwaone, lakini huwaona.
mazingira kabisa ya maliwato. Mkeleke na wenzako, maliwato yanapatikana mwisho kabisa kwenye buffet.
Mimi nimefuturu na familia yangu juzi vizuri, na leo yeye anafuturu na familia yake, kwa hiyo ilikuwa ngumu kumpata siku ya leo.
Mebadilishana.
Familia ni familia tu.
Kevo na mainfluencer,
Wewe ni familia tu.
Sawa, Ali, umezungumzia swala la kikosi chenu cha Yanga kwa sababu leo wameondoka kuelekea kule Arusha.
maliwato ni kule,
Tuambie labda mipango kama viongozi kuelekea kwenye mchezo huo ukilinganisha na ratiba ambayo
Kwanza tumefika Arusha, taarifa ambazo nimezipata wakati wa mapokezi pale Arusha, wakazi wa Arusha wenyewe wameshangaa pale airport, wakiwaambia viongozi wetu na wachezaji, hivi si nyie ambaye tumewaona jana usiku kwenye TV mkiwa mnacheza mechi ya ligi, leo mpo tena Arusha mna mechi nyingine Jumatano.
chuma cha Mjerumani. Enjoy GSM Water baba. Mwingine enjoy. Enjoyini GSM Water, GSM Beverage.
Viongozi wetu wakawajibu kwamba mkubwa huwa hadeki. Kwa tumecheza jana usiku na leo tumeondoka tumekwenda Arusha, tutafanya mazoezi siku moja tu, kesho Jumatano msondo mwingine utapigwa share muda mrefu.
Semaji, kwenye kikosi ambacho kimesafiri wakati niko airport, simuona Ibra Bacca pamoja na Dave Kimeta pamoja au
Ukuwaona? Ukuwaona? Basi kama ukuwaona ni wewe.
wapo.
Wewe kama ukuwaona ni wewe. Lazima tuwaposti, uliwaona wote?
Kwamba mnapita sana
Hapa tufichi, wapo utawaona, usio na wasiwasi.
Ni mechi ngumu kiasi gani dhidi ya TRA pale Shamra Beach?
TRA ni mechi ngumu. TRA ni mechi ngumu na hawa TRA wanarukaruka tu kwa majina, lakini hawa TRA hawa asili yao hawa ni EF. Yaani wanarukaruka tu ma ba ba ba, lakini asili yao hawa ni EF. Sisi tunawatambua kama EF waliopata hela. Ndio hawa TRA Football Club. Kwa hiyo ni mechi ngumu mara zote. Na last season nafikiri baada ya kupoteza mechi na Azam tulienda kupoteza mechi na Tabora. Tabora kabla haijakuwa TRA ndio muhimu, si ndio? Kwa hiyo ni mechi ambayo tunakwenda nayo kwa tahadhari kubwa na tumejiandaa kuicheza hiyo mechi. Tumejiandaa kucheza hiyo mechi kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Tuendelee kukaa pale juu ya kilele cha msimamo wa ligi.
Ya jana mmeyasahau pale Benjamin Mkapa.
Kwani yalitokea yapi mabaya mpaka tuwe tunayakumbuka?
Zaka umemwona kwenye viclip vyake ameanza
Nimeona. Unajua no. Unajua kila timu ina kipaumbele chake. Kipaumbele cha Yanga ni kuchukua ubingwa. Kipaumbele cha Azam ni Zaka apate clip za kupost kwa msimu kama hivi. Tokee matukio awe anapost. Wale hawajawahi kuwa na kipaumbele cha ubingwa. Kifupi, Azam Football Club ni timu ya kawaida sana inayodanganywa na wachambuzi wa mpira. Imecheza mechi 14,
takwimu hizo.
imepata sare 7. Azam imecheza mechi 14, imepata sare 7, imeshinda mechi 6. Ni timu ya kawaida sana inayodanganywa na wachambuzi. Kwa hiyo jana wamekuja na mwendelezo wao, wamepata sare na wamekwenda kufurahia kama wanavyofurahia wenzao. Kwa hiyo sisi kama klabu kubwa, malengo yetu hayawezi kumezwa na matokeo ya jana. Ni matokeo mazuri kwa timu kama Yanga kuweza kumaintain uongozi wako against timu ambazo zinaweza kuchallenge kwenye ubingwa. Hizo ni hesabu za watu wanaojua mpira. Unajua sasa hivi kumegawanyika. Kuna makundi ya watu ambao wanaujua mpira na kuna makundi ambao wanapambana Yanga isifanikiwe. Sasa hawa watu hawa ukiwasikiliza hawana jema la Yanga. Yaani Yanga ndio timu pekee Tanzania ikipata sare Yanga imefeli. Ndio Yanga pekee na sio duniani nafikiri. Duniani, yaani Yanga ikipata sare against Azam Yanga imefeli. Unaelewa eh?
Ndio.
Yanga ikipata sare dhidi ya Simba Yanga imefeli. Na wahakikishia wote dua zao sasa hivi wanasubiri lini Yanga itafungwa. Na Mwenyezi Mungu anatuepusha pamoja na hila zote, hilo jambo halitokei. Tunaendelea kupata matokeo mazuri ya kimpira, tunaendelea kusogea mbele. Sisi imethibitika msimu huu, licha ya maneno yote ambayo mnayasema kwamba Yanga imeshuka ubora, Yanga haivutii, Yanga haichezi hivi na hivi, lakini msimu huu bado hakuna timu bora kama Young Africans Sports Club. Pamoja na yote, bado hakuna timu bora, timu iliyo kamili, timu iliyo tishio kama Young Africans Sports Club. Kwa tunatambua daraja ambao tuko nalo, sisi ni kipimo cha timu zote, kwamba ukija ukipata sare na Yanga wewe umepanda uwezo. Wote wanajiandaa kushonwa, wakija kupata sare wanajisifia wamepanda uwezo. Kwa hiyo sisi tunatambua daraja letu ni daraja la kuchukua ubingwa. Ndio maana watu wanaotoa maoni, sisi kama taasisi ambayo ina viongozi tunayachukua yale mazuri yanafanyiwa kazi, yale mabaya ovyo tunaachana nayo. Lengo kubwa Yanga ichukue ubingwa. Mimi nitawahakikishia mwisho wa msimu hapa hamna atakayekumbukwa hapa kwa kupata sare na Yanga. Atakumbukwa mtu ambaye atachukua uchampioni, na ndio malengo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi focus yetu iko pale pale kama timu kubwa, timu bora. Mwaka huu tunaendelea kuishikilia hiyo rekodi.
Vita ni kubwa, lakini kama ulivyosema vita
Vita ni kubwa, vita ni kubwa sana msimu huu, na ninachofurahia ambacho mimi nimefurahia sasa, wanayanga macho yao yamefunguka, masikio yao yamesikia. Wakati mwanzoni nazungumza kwamba kuchukua ubingwa mara ya 5 mfululizo itakuwa ngumu kuliko msimu uliopita, watu kama waliona kawaida hivi, lakini nafikiri wanaona wanayanga, na mechi ya jana imetuthibitishia. Mimi napata message nyingi sana leo, wanayanga wakiniambia kiongozi ulikuwa sahihi, huu msimu tukaze kamba. Kiongozi ulikuwa sahihi, huu msimu dume. Niwaambia yes, sasa msimu dume mnaonaje? Iko timu ambayo ni dume ya kutusumbua, anasema hamna. Kwa nini msimu dume? Ndio labakia swali la kuuliza. Unaelewa? Sababu ili msimu wa dume lazima kuwe kuna timu dume.
Ambazo zimekwenda juu ya Yanga. Tuseme kama Azam iko juu ya Yanga, Simba iko juu ya Yanga, TRA iko juu ya Yanga. Tuseme msimu dume watu wote wamekuwa juu ya Yanga. Lakini msimu dume Yanga ndio ipo juu. Difference ya point sasa hivi kwa Azam ni 8, kwa Simba itabakia 3 kama atashinda mechi zake. Lakini bado watu wanasema msimu ni dume. Kwa nini msimu dume? Ndio swali liko hapo, wana Yanga tutatafutia majibu na tutayapata inshallah.
Wamefurahi, pointi zimebakia chache sasa hivi.
Na
Na
Sasa ni nini?
bado kwenye kwa mara kwanza nimemuona Ahmed Ally anafanya uchambuzi,
pointi tatu hizo mnazo nyingi.
Yes,
Wa mechi yenu.
anachambua akasema ile sio penalti.
umeelewa? Yaani hiyo ndio standard ya Yanga. Yaani hiyo ndio standard.
Okay.
Watu wote hao wanajiandaa na nyinyi wote nyinyi. Nafikiri nyinyi wote hapa tukichunguzana hapa. Sasa mara mwisho Yanga imefungwa mechi ya ligi ni dhidi ya Tabora.
Tabora.
Tabora, si ndio? Wewe ulikuwa huko
Bugane.
Bugane TV, wewe ulikuwa hata hujapanda cheo bado huku. Ilikuwa bado, yani hata wewe ulikuwa bado hujakuja huku, yani mlikuwa bado bado. Ndio mara mwisho Yanga amefungwa. Kwa hilo jambo hamlisubirii pekee, watu wengi kweli.
Walisubiri.
Sasa hiyo subira imejenga hasad, imejenga chuki, imejenga tu ushindani wa kipuuzi ambao hauna maana. Lakini nawaambia ndugu zangu, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Yaani wenyewe mnaoyasikia wakiyaongea kwenye vyombo vya habari, hayo ni maneno ya uongo. Ya ukweli wanajadiliana wenyewe ndani. Kama tumeikosa Yanga ile tutaipata ipi?
Wanasema jana mlikuwa unga sana hivi.
Ndio mbona haijafungwa? Yanga ilikuwa unga, si wangalia tu maji pale wasonge ugali wale.
Lakini msemaji, yanazungumzwa kwamba matokeo haya ambayo mnaonekana mmeyapata hivi karibuni yanachangiwa na
Ndugu yangu, kueleze kitu dadangu. Swali swali umeuliza. Kwa mfano tu tumecheza mechi jana. Mechi imeisha saa 4 usiku. Si ndio? Saa 4? Hii ndio mjadala mpya. Hivi saa 4 usiku mechi ikiisha, Jumatano tukicheza mechi saa 10, saa 72 zimeenea hapo. Nyinyi ambao mmesoma.
Jana Jumapili, Jumatatu
Jana Jumapili tumecheza mechi saa ngapi jana?
saa 4.
Mechi saa 4:30, imeisha saa 4:30, si ndio?
Saa 4:30.
Hapana, ile saa 4:30, 5 kasoro imeisha. Mechi ni 90 minutes, maana yake ni 5.
Jumanne 48 inakuwa haijakamilika.
Saa 72 zimefika hapo.
Hazijafika.
Ni mjadala mwingine huu ambao nimewaachia question mark hapo. Mtauchambua na nyinyi sasa kwenye zile saa 72. Swali lako la msingi sasa.
Ila msimu huu Ali Kamwe kama vile mko serious sana.
Sinajibu.
Anajibu hili kwanza.
Ila nijibu hili kwanza. Msinishambulie. Nimebaki sijakwenda Arusha kwa ajili yenu. Maana najua mnanitafuta.
Au likimbia.
Zimetimia? Una hesabu?
Hazijatimia.
Weka kamera.
Si za kwa tatu.
Una hesabu?
Hazijatimia semaji kiuhalisia kwa sababu ni Jumapili saa 5 kasoro, Jumatatu saa 5 kasoro, Jumanne saa 5 kasoro ni 48. Inakuwa hajatimia.
Zimetimia eh? Sasa huyo mwalimu kamaliza mechi jana. Let's say kaona makosa jana ambaye anatakiwa akafanyiwe kazi. Si ndio? Leo kaamka saa 6 yuko airport. Timu imeelekea Arusha. Umefika Arusha, players wameenda kupumzika. Kesho ana siku moja ya kufanya mazoezi. Na hiyo siku moja ni -1. Yaani mazoezi pia ya mwisho kwenda kwenye mechi. Hauwezi ukafanya muda huo huo marekebisho uliyoyaona, muda huo huo ukafanya plani ya mechi inayofuata. Ndio maana jana kauli ya kwanza ya kocha ilikuwa ni kuwapa pongezi wachezaji. Licha ya yote lakini bado wanaonyesha ni wanaume. Jamani, Yanga wana wachezaji. Yanga wana wanaume kweli kweli, mimi nawaambia.
Juhudi za wachezaji.
Yaani Yanga wana wanaume, Yanga tulisajili watu, mimi nawahakikishia. Lile janaume kama Ibrahim Bacca lile limeweza kupiga mechi zote hizi mfululizo na linasimama. Dude kama Duke Abuya Jenerali, unaliona lile limekaa linakaza. Haki ya Mungu, angepitia wachezaji wengine hao, mngeona mambo mengi sana. Yaani tuna wanaume kweli kweli. Unaona ule Max anapiga kila mechi. Kila mechi anatwanga. Na pale timu iko very strong. Timu haiumbi. Iza Patrick Mwenda anapiga kila mechi, Shabalala anapiga kila mechi na timu iko very strong. Wale ni wanaume kweli kweli, nawaambia ndugu zangu. Huyu Shabalala Shadrack Boka ameumia. Hivyo naye anafanyiwa vipimo sasa hivi. Maana naona kama kumekuja na staili mpya sasa hivi. Hii nayo nimeona. Kwa hiyo kuna staili mpya kidogo wewe.
Staili nyingine.
Tuwapunguze nguvu hao sasa tuwapeleke wodini. Naona kuna staili mpya. Naye pia tunaifanyia kazi.
Wachezaji wa Yanga wanafanywa hivyo.
Naye tunaifanyia kazi hiyo. Boka naye yupo injury. Tunamfanyia uchunguzi tujue ukubwa wa jeraha lake. Kwa hiyo Shaba anatwanga pale. Elewa bana, anatwanga pale na haonyeshi kwamba kuna namna ambavyo anachoka. Anatwanga bado kwa ajili ya timu. Ndio maana jana kocha kauli ya kwanza, pamoja na yote, tumecheza dhidi ya timu bora ambayo imeweza kutupa ushindani. Tumeweza kumaintain ile mechi, tunaondoka hapa tunasema mechi tulikuwa tunataka tushinde. Yaani wachezaji wana uvumilivu. Ligi zinachezwa hii. Hapa Kuna honeymoon watu wanapewa hapa kupumzika pumzika. Ikimalizika sasa watakuja kucheza, mtakuja kutofautisha Yanga na timu nyingine. Zikianza kupigwa ile back to back, siku mbili mechi, siku mbili mechi, mtakuja kuona wenyewe.
Kwenye hapa naona
Mimi najivunia sana players ambao tuko nao. They are very strong. Hayo mambo ya mbinu yote sasa hivi hayawezi kufanya kazi, hayana uhalisia dadangu. Huwezi ukaenda uwanja mazoezi kesho ukafundisha ulichokiona mechi na Azam ukirekebisha kesho weke plani nyingine, huwezi. Hamna mpira huo duniani. Kocha sasa hivi ana rely kwenye maelekezo kidogo na fitness ya wachezaji na ule moyo wa kujituma. Ndio maana Mungu atujalie tushinde tu hizi mechi mbili back to back, ligi ipumzike tukiwa pale kileleni. Lakini ratiba ni ngumu na players wanatwanga mfululizo na hawaonyeshi kukata tamaa. Very strong. Mimi ndio maana tunawaomba wana Yanga, yani tujivunie sana timu yetu. Timu yetu iko na wachezaji ambao ni wavumilivu na ni wapambanaji. Mimi nawahakikishia ikitokea timu nyingine hapa ya ligi kuu icheze mechi bila Pacome kama Yanga, Dickson Job hayupo, sio Mzize hayupo, hayupo, sio nani, mtakuja kuniambia. Bodi ailisheni. Yaani hao hata mtu akitema mate, kuna mvua tuailishe, nawaambia subirini mtakuja kuona. Uvumilivu Yanga ni tofauti. Watu wanavumilia, wanacheza, yani hamna malalamiko, watu wanatwanga tu. Itakuwa itapinduka tu hii, mtakuja kuona nyewe. Ikianza sasa piga nikupige upande wa pili, ikianza pia mtakuja kuniambia bwana wameshindwa, wamesanda.
mnasubiri.
No subra. Masuala maisha, wewe hujanijibu saa zimefika? Sasa kama wewe hujafika na nyie ni waandishi wa habari na ndani yenu kuna wachambuzi, kwa nini hamfanyi kwa mjadala huo? Yaani kwa nini hamtengi muda wenu huo kama mjadala kwenye vipindi vya redio? Sheria inasema saa 72. Yanga kacheza mechi saa kama saa 5 kasoro. Kacheza mechi Jumatano saa 10, imefika 72.
Bado
Mchambueni, sisi wataalamu, mbona hiyo mchambui nyie?
au mmeridhika hivi?
Mbona hamchambui? Alafu leo wote mmekaa mmeuliza maswali hapa. Penalti yangu hamjaniuliza.
Penalti vipi?
Ndio nasema yani katika interview yote ambayo mmeifanya hapa, swala la penalti mmeenda kuwauliza wachimba chumvi.
Mwenyekiti uliandika tuambia kuhusu vita.
Mimi mhusika hamjaniuliza.
Msemaji aliuliza kuhusu vita kama vita imeanza.
Yaani mmeamka asubuhi mmewafuata watu wasiohusika kwenda kuchambua penalti. Mimi mhusika mmepita bubu hapa.
Penalti sio penalti.
Nawasema mmepita kimya kama muone kwamba kuna tuta, hamuoni yani.
Haya, maliza.
Kocha amelalamikia pia sema.
Mmejikausha yani hapa kimya, au sio?
Wewe umepost.
Haya mwenyekiti, jimalize sasa.
Ni penalti sio penalti, msemaji.
Penati sio penati?
Penalti sio penalti.
Si mmeamua muwe kimya?
Mbona kimbia?
Twendeni na ukimya,
Yeye ndo
Haya mwenyekiti,
haina shida.
aliuliza lakini.
Nyie si hamuoni?
jimalize sasa.
Yaani yeye swala la penalti hamjaliona nyie wote hapa.
Basi majibu yake ipi? Ile Diarra kuposti kama gani?
Zai hapo umeuliza maswali karibia 9. Lakini swala la penalti ambao Yanga tumelalamikia hujauliza maana ile penalti.
Basi basi basi, tusamee, jimalize, jimalize,
Hapana, nyie endeleeni kuuliza maswali.
Kwa semaji ni penalti sio penalti?
jimalize.
Nasemaje? Allahu yaalam. Kazi yetu ni alhamdulillah. Na nyie si mmeungana? Hamuulizi kwamba ile penalti penalti. Endeleeni. Si hamuulizi.
Diarra mpaka
Ndio nasema pamoja na yote.
Diarra kaposti.
Saa Diarra kaposti mmelificha hilo swali hatukuulizi.
Kwa ni penalti au sio penalti?
Mnaogopa nini yani?
Lakini
Na swali, kwa nini mmeogopa kuhusu la penalti?
semaji, semaji, semaji,
Kabla sijalijibu naomba mnijibu. Kwa nini nyie mnaogopa?
Tunaogopa kupita shoti.
semaji.
Shoti wapi mnaogopa mtanyima ushirikiano upande mwingine?
Hapana, kwako wewe tunakuogopa.
Mimi najua hamna lolote.
Basi semaji tuambie.
Hivyo sio mwenyekiti. Wamekuja na maswali hapa karibia 20. Oh, timu mara mazoezi saa 72. Swali la penalti hamna hata mmoja aliniuliza. Kimya, kimya, wamekaa kimya.
Haujaulizwa kama ile
Tulimuuliza vita imeanza.
waandishi.
Waandishi nawaambia ukweli.
Waandishi.
Kesho kwa Mungu kuna moto jamani.